Na ukisoma hadithi hii kwa urefu wake, ina habari, ina kisa cha Mtume alayhi salam kuwafundisha dhikri hii. Na ukisoma hicho kisa kama kilivyokuja kwenye hadithi, utaona mahusiano yanavyotakiwa kuwa baina ya mtu na wakwe zake na mkwe na watoto wake. Kwani Fatima radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imra'atun sharifa, mwanamke mtukufu kabisa, na alikuwa akijishughulisha na kazi za nyumbani kwake kama mke, alikuwa anafanya kazi. Fatima radhiyallahu ta'ala anha alikuwa anafanya kazi za kusaga nafaka, kutumia arraha, mawe yale ya kizamani, mawe mawili yanafungwa na yanakuwa na kama bearing ya kuzungusha, anazungusha mnyama, na ambaye hana mnyama hutumia mkono wake. Yale mawe yakizungushwa yanakuwa yanasagana pale katikati panawekwa nafaka, ndio namna ya kutengeneza unga, kwa ni utaratibu wao. Kwa hivyo Fatima radhiyallahu ta'ala anha akawa anaifanya kazi hii mpaka mikono yake ikaathirika, akapata majeraha na sugu katika mikono kwa kazi ya kusaga nafaka kwa ajili ya chakula cha familia yake. Sasa akapata habari kwamba wamekuja mateka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mabinti mateka sabaya wameletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatima akatoka nyumbani kwake akaenda kwa baba yake Mtume alayhi salam ili akamuombe binti katika wale mateka awe msaidizi wake nyumbani. Alipofika kwa Mtume alayhi salatu wasalam hakumkuta, akamkuta Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mama yake. Basi akamwachia maagizo Aisha, haja yangu ilikuwa ni kutaka msaidizi kwa kazi za kusaga nafaka zilivyoniathiri mikono yangu. Aisha naye aliporudi Mtume alayhi salam akampa zile salamu kwamba kaja Fatima hapa ana shida kadha kadha kadha. Kwanza ukisoma hadithi hii utafahamu kwamba miongoni mwa kazi za wanawake na majukumu yao ni kushughulika na kazi za nyumbani. Wao wanafanya ndio kazi zao, wapike, waoshe vyombo, wafue, kazi za nyumbani zote nzao. Basi tunaweza tukawasaidia pale ambapo majukumu ni mengi, inafasi si kuwasaidia au kuwekea watumishi wawasaidie. Lakini zile habari zinazoenezwa na baadhi ya watu kwa mwanamke katika nyumba, mambo ya kupika, sijui kuosha vyombo, kudeki, sio kazi zake hizo, sio kazi za mwanamke hizo, wakiashiria kwamba kuna jambo jingine tu ndio kazi yake. Kadhib, si kweli. Huyu binti wa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya kazi. Waonaje Fatima na mke wako, nani bora zaidi? Fatima alikuwa akifanya kazi nyumbani kwake. Tayib.